Yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru nikilitukuza na kulihimidi jina lako Bwana wa Bwana, kwa sababu ya wingi wa rehema zako ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako umetukirimia wasaa mzuri tena tukaweze kukutumikia we Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako. Asante kwa nguvu zako ambazo zilikuwa zimetuzingira na zinaendelea kutuzingira. Tunakushukuru Mungu ambaye umetukirimia neema ya uzima wako juma lote lililopita, na umeendelea tena kutupigania katika wiki hii, na ndio maana umetupa wiki hii mpya, umetupa siku nzuri ya Jumatatu ya leo ili Bwana tukaweze kukutumikia. Mungu wetu, tunakushukuru. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe Bwana ambaye unatenda haya kwa utukufu wako. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Hata siku nzuri ya Jumatatu ya leo tunaziona rehema zako kwa upya kabisa Bwana. Sisi tunalihimidi jina lako Mungu mkuu katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu unapoenda kutusemesha ujumbe wako wa kinabii. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendo mwana Mungu, ninamtukuza Mungu sana ambaye ametukirimia tena neema ya juma hili jipya ili tukaweze kumtumikia. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo ametutunza wiki yote iliyopita na ametupa nafasi nyingine tena wiki hii ili twende tukamtumikie. Tukiwa tunaendelea kupambana na maono kuyaweka vizuri kwa ajili ya kumtumikia Mungu mwaka huu, Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yako nikaweze kuzungumza na wewe kwa habari ya uinjilisti. Na ndani yake kuna mambo manne. Kuna mambo manne ambayo ningependa kuyaweka wazi kupitia kwenye somo hili kuhusu uinjilisti. Mambo manne. Kwanza, utume wetu, ujumbe tuliobeba, njia au mbinu, lakini na kile kinachotusukuma. Ninatamani nikazungumze haya kwa namna ya kipekee kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo Mungu wangu atanijalia. Mathayo sura 28 mstari wa 16 mpaka wa 20, Biblia inasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mpendwa mwana wa Mungu, tunapoanza mwaka huu mpya leo ikiwa ni wiki yetu ya pili, hatuwezi katika sehemu ya malengo yetu ambayo tunapaswa kuyaweka vizuri kabisa ni pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunautimiza wito wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wanatheolojia tunauita huu ni wito mkuu. Huu ni wito mkuu kwa kanisa. Huu ni wito mkuu kwa wana wa Mungu ambao tumeitiwa. Sisi kama watoto wa Mungu kufanya uinjilisti ni wito mkuu kwa kila mmoja wetu.
Tumeagizwa, hilo ni agizo kuu kwa kila mtu anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na moja ya lengo ambalo ningeweza kukushawishi tu, jiwekee lengo kwamba mwaka huu umlete mtu mmoja kwa Yesu. Mwaka huu umlete mtu mmoja kwa Yesu. Jiwekee tu lengo hilo dogo kabisa. Naona kwa nini ninaliita lengo dogo? Kwa sababu kwa mwaka mzima uombe na kumhubiria mtu mmoja umlete kwa Yesu. Jamani, hilo nalo ni jambo gumu. Mimi nadhani kanisa tungekuwa na wito wa kujitambua kabisa, tungeweza kufanya zaidi hata ya mtu mmoja. Bwana Yesu anajaribu kututia changamoto kidogo. Na anazungumza katika kile kitabu cha Luka. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 16 mstari ule wa 8, Luka sura ya 16 mstari ule wa 8 na kuendelea, anasema yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa kuwa alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa wana busara kuliko wana wa nuru. Bwana Yesu anatutia changamoto sana kuona ukweli huu kwenye jamii ya kanisa, kwamba wenzetu wana wa giza wamekuwa na hekima kwenye mambo yao kuliko sisi wana wa nuru. Wana wa giza wanapofanya mambo yao, unaweza ukaiona ile passion walionayo, unaweza ukaiona ile hamu au ile shauku walionayo, wanavyotamani kukamilisha mambo yao. Chunguza kazi zao wanavyozifanya, angalia jinsi wanavyojitoa kukamilisha kazi zao. Ukijaribu kujipima kwenye kanisa, tuna shauku hiyo? Moyoni mwangu nimejisemea mara kadhaa, hatujahubiri Injili kabisa, hatujahubiri Injili ipasavyo. Sijaona moyo wa dhati ndani yetu kujitoa kwetu kwa kumaanisha kabisa kuihubiri Injili. Na hiki ni kipimo kidogo tu unaweza ukajipima kwa wale watumishi wa Mungu wanaonisikiliza, unaweza ukajipima tu. Jaribu kupima moyo wako jinsi ambavyo umejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni kwa kiwango gani umejitoa kuhubiri Injili? Nilipata simulizi moja juzi. Mtumishi wa Mungu mmoja yuko Dar es Salaam, ana miaka 6 kwenye huduma, ana mshirika mmoja. Ana miaka 6 kwenye huduma, ana mshirika mmoja. Mpendwa wangu, pamoja na factors zote ambazo tunaweza tukaziweka pembeni, lakini tukija kuuchunguza moyo wa Yesu, jinsi yeye mwenyewe anavyotamani kuokoa watu, halafu miaka 6 huko sehemu unamhubiri Yesu aokoke mtu mmoja. Kibinadamu ninasema tujiulize mara mbili mbili kama tuko sahihi katika utumishi wetu. Wala hilo sio swala la kukwepesha macho. Tujiulize mara mbili mbili kama tuko kwenye njia iliyo sahihi. Kwa hiyo ukichunguza vizuri, kwa sababu alikuwa ni msaidizi wangu ambaye nilimtuma kwenda kuongea na huyo mtu na kumtembelea, lakini ukichunguza vizuri, ukipata ripoti, unaona jinsi mtu huyu ambavyo amekuwa na uzembe na kutokujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Watumishi wa Mungu, tukijitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tukijitoa kufunga na kuomba, halafu tukajitoa tukakubali kwenda mitaani kuhubiri Injili, ninakuhakikishia Yesu ataokoa. Hata kama unaona ni mazingira ambayo ni magumu kwa kiwango gani, ninakuambia hakika Yesu ataokoa.
Yesu ataokoa, wala hashindwi. Yesu hakika ataokoa, ataokoa. Kwa hiyo kwa preamble hii ningetamani nikutamanishe mpendwa mwana wa Mungu, weka malengo ya kumvunia Yesu mwaka huu. Weka malengo ya kuhakikisha kwamba unamvunia Yesu matunda katika mwaka huu. Weka lengo hilo, na nimekupa lengo dogo tu. Weka lengo kwamba mwaka huu uhakikishe unamleta mtu mmoja kwa Yesu. Weka lengo hilo dogo na utaweza kumwona Mungu. Miaka fulani nilipata simulizi ya mwinjilisti mmoja ambaye alimhubiria mtu aweze kumpokea Yesu, halafu yule mtu hakukubali. Na siku moja mwinjilisti huyu ndani yake akiwa anasukumwa sana kwenda kuongea na yule mtu, na kwa utii akachukua akapanda usafiri kwenda kwenye ule mji ambao yule mtu alipo, na kwa haraka kweli kweli akaenda mahali ambapo yule mtu anafanyia kazi, na bahati nzuri sana akamkuta yuko nje pale. Na alipofika akamsalimia vizuri kwa bashasha kabisa, halafu akaanza kumwambia, akamwambia, nilikuwa nataka nikuandikie email, lakini nilivyokuwa nataka kuandika nikajikuta ninabadilisha mawazo yangu, nikasema ngoja nije mimi mwenyewe uso kwa uso tuje tuonane. Yule mwinjilisti akaanza kumwambia yule mtu, nimekuja na ujumbe niweze nikueleza namna ambavyo ninatamani uweze kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yule mtu ndani yake akiwa anasukumwa na msukumo mkubwa, akamwambia yule mwinjilisti, niko tayari kumpokea Yesu leo. Simulizi ile inasema yule mtu alimuongoza sala ya toba pale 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 alipokuwa amesimama, na alivyokubali tu kumpokea Yesu, ghafla yule mtu akaanguka mikononi mwa yule mwinjilisti na akafa. Maana yake ni nini? Yule mtu aliokolewa katika dakika yake ya mwisho kabisa ya uhai wake. Mpendwa mwana wa Mungu, moja ya jambo ambalo tunapaswa kulifurahia kwenye maisha yetu ni pale tunapokuwa watii kwa Roho Mtakatifu anapotuelekeza, anapotuongoza kumsaidia mtu yeyote amjue Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini ombwe moja baya sana ambalo linatusumbua kanisa, wengi wetu tumekuwa sio watii, na wengi wetu tunataka tusubiri mpaka tutokewe na malaika. Yuko mtumishi wa Mungu mmoja tulimweka wakfu awe mchungaji mahali fulani, lakini huwezi ukaamini, nadhani sasa hivi ni karibu mwaka wa 6, hajawahi kuchukua hatua ya kwenda kufungua huduma. Anasema anasubiri asikie kwa Mungu. Nafikiri masikio mengine yana matatizo makubwa sana na akili nyingine zina matatizo sana, kwa sababu hawasikii na hawaelewi. Shamba la Bwana ni kubwa mno ndugu. Kukaa unasubiri Mungu eti akutokee ili ufungue huduma. Yeye mwenyewe anasema shamba langu ni kubwa, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Unasubiri Mungu akutokea kuonyesha wapi ukafanya huduma. Nadhani huo huko ni kukosa ufahamu kwa hali ya juu. Lakini mpendwa mwana Mungu, moja ya jambo moja kubwa sana ambalo tunafeli leo ni namna ambavyo tumeshindwa kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu katika mazingira ambayo anatuongoza kuwasaidia watu wamjue Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ufunguo muhimu sana wa uinjilisti kwa watoto wa Mungu ni namna ambavyo wako tayari kupatikana kutembea chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu aweze kuwatumia katika nyakati sahihi. Mpendwa mwana wa Mungu, mwaka huu 2024 nikutie moyo, nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu mpendwa wangu.
Njoo kwa Yesu. Njoo, Yesu anataka akutumie. Wewe ambaye unasikia ushawishi ndani yako, Roho Mtakatifu anakusukuma uweze ukafanye kazi hii ya Mungu mwaka huu. Ninakukaribisha katika kanisa, njoo tufanye kazi ya Mungu. Bwana anatuhitaji sana. Mungu anatuhitaji sana, mpendwa wangu. Anataka atutumie katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho ili tuweze kumtumikia Yesu. Hebu chukua maamuzi, mpendwa wangu. Chukua maamuzi tuweze kumtumikia Mungu. Waefeso sura ya 1 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 6, Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Pendo mwana wa Mungu, Mungu amekwisha kutuchagua kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, tuwaongoze watu waweze kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuna mamilioni ya watu wanapotea wakifa katika dhambi, mpendwa mwana wa Mungu. Sisi tukikaa, tusipochukua hatua ya utii, maana yake tumeruhusu mamilioni ya watu kufia kwenye dhambi, maskini ya Mungu. Tunaruhusu watu wengi kufia kwenye dhambi. Hebu Mungu atutie nguvu. Ninaomba kwamba Roho Mtakatifu atupe neema ya kusikia sauti yake tuweze kuwa watii. Wako vijana wengi wa kike na wa kiume, Mungu anazungumza nao waweze kukubali kujitoa kuihubiri Injili ya Kristo katika majira haya. Na mwaka huu 2024 Roho Mtakatifu ataendelea kuzungumza na vijana wengi wa kike na wa kiume, wa baba wengi wa kike na wa kiume. Mungu ataendelea kuzungumza nao ili aweze kuwatumia mwaka huu wakaweze kuongea, wakaweze kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu ili watu waweze kuokolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Mpendwa mwana wa Mungu, uinjilisti hauwezi ukaepukika. Na mimi ninataka nikueleze mambo kadhaa ambayo Mungu anataka atusaidie. Moja ya jambo ambalo ninataka uelewe, utume wetu ni nini? Misheni yetu sisi ni nini? Utume wetu ni nini? Tumebeba nini? Tumebeba nini kwa habari ya uinjilisti katika mwaka 2024? Utume wetu ni nini? Wakorinto wa pili sura ile ya 5, ukisoma ule mstari wa 17 mpaka ule wa 21, unaelezea kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, aliyetupa huduma ya upatanisho. Yaani, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uone namna ambavyo Mungu kuna kitu hapa anataka kutusaidia tuweze kukitambua. Nataka ukitambue hapa. Moja ya kitu ambacho ninataka ukitambue, Mungu ametuita sisi kama mabalozi wa Kristo. Ametuita sisi kama mawakili wa Kristo. Anasema kwenye ule mstari wa 10 wa 20, anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Anatumia neno hilo tu wajumbe, lugha nyepesi kwamba sisi ni mabalozi wa Kristo.
Sisi ni mabalozi wa Kristo. Kwa hiyo utaweza kuelewa kwamba Mungu ametuweka sisi hapa kama mabalozi tuweze kumwakilisha. Balozi ni mwakilishi maalum kutoka serikali moja aliyeteuliwa kuwakilisha serikali hiyo maeneo mengine. Sisi ni mabalozi, tumeteuliwa na mbingu tuje tumwakilishe hapa Mungu duniani. Kumwakilisha Kristo ni heshima kubwa sana na ni heshima ya muhimu kweli ambayo tunapaswa kuwekeza kwenye maisha yetu. Kwa maana hiyo sisi kama mabalozi tunapaswa kufahamu wajibu wa balozi. Tunapaswa kufahamu, mpendwa mwana wa Mungu, kama kanisa maeneo mengi tumekaa hatujasimama kama mabalozi. Hatujasimama kama mabalozi. Mpendwa wangu, kubali kujitathmini. Kubali kujitathmini, mpendwa mwana wa Mungu, katika mwaka 2023 namna ambavyo ulimwakilisha Mungu vizuri. Jaribu tu utathmini. Nafikiri wewe mwenyewe unaweza ukajijua namna ambavyo hukuweza kumwakilisha vizuri Yesu duniani katika mwaka uliopita. Na kama unaweza ukajitambua hivyo, unaweza ukajipanga pamoja nami kwamba mwaka huu tukajipange kumwakilisha Yesu vizuri hapa duniani. Kuna maeneo mengi sana ukifanya tathmini utakuja kugundua kwamba sisi hatujamwakilisha Mungu vizuri. Angalia namna ambavyo jamii yetu inavyotuzunguka na matatizo iliyo nayo. Sisi kama mabalozi wa Yesu tumechukua initiatives gani? Tumechukua hatua gani kumwakilisha Yesu kwenye mazingira hayo? Jaribu kuangalia, kuna watu wengi wanasumbuka, wanaelemewa na mizigo, wanaonewa na ibilisi. Kwa kiwango gani sisi tumemsaidia mtu huyo kama mawakilishi wa Yesu? Tumevaa viatu gani vya Yesu kumwakilisha Yesu kwa yule mtu? Kwa unaweza ukaona kuna maeneo mengi sana hatujasimama kwenye nafasi zetu vizuri kumwakilisha Mungu. Na kwa mantiki hiyo, hebu Roho Mtakatifu atusaidie kufumbuka macho yetu tuweze kujua namna nzuri ya kumwakilisha Mungu hapa duniani. Mungu atufumbue macho yetu tuweze kujua namna nzuri ya kumwakilisha Kristo hapa duniani. Mungu anataka atusaidie. Tusipofumbua macho yetu, mpendwa, ulimwengu utakuwa unaendelea kuangamia. Watu wengi watakuwa wanaendelea kuumizwa. Watu wengi watakuwa wanaendelea kuonewa. Halafu sisi mawakilishi wa Yesu tunakuwa kama wapumbavu tu hapa duniani. Hebu Mungu atupe neema ya kufumbuliwa macho yetu tukaweze kumwakilisha vizuri Yesu hapa duniani, tuweze kumwakilisha ipasavyo hapa duniani. Kuna maeneo mengi ndugu, ofisini kwako, kwenye biashara yako, kwenye nyumba yako, kuna maeneo mengi tunapaswa kumwakilisha Yesu ipasavyo. Kuna maeneo mengi sana. Mungu wangu, ninakushukuru mno. Wana wa giza wamekuwa na hekima kuliko wana wa nuru. Huu ni ukweli usioweza kufichika kwenye maeneo yetu mengi sana katika dunia yetu. E Jehova, hatujaweza kukuwakilisha vizuri Bwana Yesu, hatujaweza kukuwakilisha vizuri Kristo. Na Baba, ninaomba uturehemu sana, tusamehe sana Mungu wetu uliye hai, tusamehe sana Bwana wa rehema, tusamehe Mungu wetu. Ni ombi langu Baba yangu na Mungu wangu, ukitie mahali pa juu palipoinuka, ukatusaidia kama kanisa kuweza kusimama kwenye nafasi zetu kama mawakilishi wako hapa duniani, tuweze kuihubiri Injili, watu waokolewe. Mavuno ni mengi, na kwa hakika Roho Mtakatifu tunaona mavuno ni mengi, kila kona tunaona mavuno ni mengi. Tusaidie Roho Mtakatifu tukaweze kuitenda kazi yako. Na mimi ninakushukuru Bwana, ninamleta mtoto wako huyu ambaye anasema anatamani kujipanga vizuri kukutumikia mwaka huu. Mpendwa mwana Mungu, Wewe ambaye ndani yako unasema kweli unatamani Bwana Yesu aweze kukusaidia uweze kumtumikia vizuri kabisa, unasema unatamani Roho Mtakatifu aweze kukusaidia uweze kuifanya kazi ya Mungu vizuri katika mwaka 2024. Lakini pia kuna mtu anasema kabisa ndani yake kweli alikuwa amesimama vibaya, hajaweza kumtumikia Mungu ipasavyo, na leo anataka kufanya toba mbele za Mungu. Hebu sema sala hii pamoja nami. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, utawale maisha yangu tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Kama ulikuwa huendi kanisani, mpendwa wangu, naomba tafuta kanisa lililo karibu na wewe, anza kwenda kanisani. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Na kama kuna mtu yote ambaye ni mgonjwa, weka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu, kwa ajili ya neema yako ya wokovu. Mtu akiwa ndani yako Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, na tazama yamekuwa mapya. Nashukuru Bwana Yesu kwa kumwokoa mtoto wako huyu, na mimi ninamkabidhi mikononi mwako, ninaomba umsaidie aweze kukutumikia. Katika jina la Yesu ninamuinua pia mtoto wako huyu ambaye ni mgonjwa. Baba yangu, ninaponya kila ugonjwa ndani yake, ninaponya kila udhaifu ndani yake, ninaponya kila fadhaa ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa rehema zote, ninaomba Mungu ukamponye na kumsaidia. Ninakushukuru Jehova. Ninaifunika siku nzuri ya Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya majukumu yote yaliyokuwa mbele yetu. Ninafunika kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Tulinde, tutunze na ukatufadhili katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758443873. Mungu akubariki.
Mtakatifu.